Yao kabla hujamaliza, nyosheni vidole. Watu wasingenyosha kidole kimoja, vidole na mguu wangekuja namna hii. Tayari wametengeneza kosa. Umekosea wapi? Anza tena hapa, tuanze kukokotoa, nimekosea wapi? Sio huyu mwenzangu amekosea wapi. Wewe, shida yetu tunaangalia mtu fulani amekosea. Wewe mwenyewe binafsi ujihoji, nimetengeneza kosa mimi. Shida yetu tunataka fulani. Sisi tunaoana tuko watu wawili, hakuna kitu kigumu. Nikiwa peke yangu niko safi, naweza kulala na maandazi, naweza kulala bila kuoga peke yangu. Anasema hakuna mtu aliye perfect, uongo. Nikiwa peke yangu niko perfect. Saa 8 usiku narudi, nalala na maandazi, nalala na kipande cha nyama kitandani, naweza kuoga au nisioge. Nikiwa na mtu wa pili, oga. Maana nimechoka, kaoge. Yaani makosa inakuwa mtu wa pili kumkokotoa sasa. Ukokotoe hesabu iwe vema, hiyo ndio kazi. Ukiwa peke yako, yaani uko freshi. Unaweza ukalala na jinsi lako, umefungana kamba yako ya katani, uko peke yako. Yaani mwanadamu, Mungu hawezi kuumba mtu asiyekuwa perfect. Huyo sio Mungu. Mungu anamuumba mtu aliye mkamilifu. Tangu mkianza kuwa wawili, tatizo linaanzia hapo. Huyu anataka nifanye kama anavyotaka yeye, na mimi nataka afanye kama anavyotaka mimi. Ndio shughuli iko hapo. Kila mtu Mungu amemuumba kwa namna yake, kila mtu ameweka mawazo yake kichwani, hatufanani. Hata mtoto wangu anavyowaza baba sivyo anavyowaza kijana, anavyowaza kijana sivyo anavyowaza baba yake, anavyowaza mama sivyo anavyowaza binti yake. Hata hapa tulipo kuna wengine wako Kitonga wanarudi kwao, wengine wako Mombo hapa hapa, wengine hawapo juu hapa. Wengine wanasema mzee wamenitoa wapi? Wamenitoa wapi? Wewe unataka nitoe wapi? Yaani ungepasua mawazo ya kila mmoja hapa anavyowaza tungeshangaa uje. Mwingine hapa anapiga hesabu nyota 149 nyota reli. Mwingine anapiga simu anasema nipigie namba nyingine huko nadaiwa. Nitumie kwenye namba nyingine. Sasa watu wa mawazo mawili, hata mzaliwe mapacha, hata uishi na mama yako, wote mnatazama tofauti, hata na baba yako tofauti, mkae pamoja. Hilo sio jambo dogo kwenye maisha. Mnie mamoja, mnene mamoja. Hata kitoto changu cha miaka 3 nakiweka kwenye beseni kukiogesha kinagoma. Kitoto wewe vipi? Umekokotana na jitu zima, sio mchezo. Tena bahati mbaya mama mkwe amekupa mtoto mbadala mwenye ndevu. Hapo ndio unapewa huyo unaye. Wewe mwenye maparachichi unapewa. Mama kamkataa kwao, amemkataa, unayo wewe. Na ubishi wake na ujeuri wake na ukorofi wake, yote umeoa. Mmeolewa navyo, ndio wanabeba. Wewe unahitaji neema ya Mungu mpendwa. Amen. Unahitaji Mungu akupe maarifa. Huyo uliye naye ndiye vema. Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Huyo sio mbaya, liko kusudi la Mungu. Ayubu sura ya 42 mstari wa 2, najua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayazuiliki. Kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Ungepewa mwingine usingemweza. Niliwaambia kwenye ibada, huyo ndio size yako, hiyo ndio plado yako. Ayubu 42 mstari wa 2, Mithali sura ya 16 mstari wa 4, huyo ndio vema. Ukipona kwenye ukombozi wa fikra, shida ni huko. Ndio maana kwenye Rumi sura ya 12 mstari wa 2, mstari wa kwanza na wa pili anasema tena nawasihi ndugu zangu, mgeuzwe huko ndani, huko kugeuka huko, kuishi tofauti na yale maisha, na ukumbuke kwamba naishi na mtu mwingine. Akili yako ikubali kwamba kuna mtu mwingine hapa ambaye hatujazaliwa pamoja, amebebwa hapa. Huyo ndio mtu wako maalum kabisa. Ulipozaliwa unalala na baba na mama wote bila nguo, wote. Ulipozaliwa baba ana nguo, mama ana nguo, na wewe huna nguo, mko kati wote mnalala. Vitoto vya kiume vinakumbatia mama zao, unajua hapo unajiandaa kuwa na mtu. Vitoto vya kike vinakumbatia baba zao. Utafika wakati utafukuzwa chumbani. Nani anakumbuka tarehe ya kufukuzwa chumbani? Unaikumbuka tarehe ya kufukuzwa chumbani? Toka, hata kama unalia toka. Toka. Yaani sijui wazazi wanakuwa na akili gani hivyo. Wanamswaga wala hawakumbuki jinsi walivyo, hakumbuki. Wanakufukuza ili usiwajue wakoje ujue. Hukumbuki. Toka. Wanabaki wenyewe bila nguo. Utazunguka huko utapata kamtu kakulala nako bila nguo.
Mwenyewe utatii sheria bila shuruti. Jioni unavua nguo moja moja, sheria bila shuruti, hakuna cha mchungaji, hakuna cha nani. Mwenyewe huko anakushangilia baba mchungaji, baba nyumbani jioni unaanza mwenyewe moja moja, sheria bila shuruti, ujanja wote umeisha. Yaani kwenye ndoa ninawaambia mara nyingi, Mungu ametupatia, hakuna jambo bora duniani kama ndoa. Huwezi kufanya kwa wazazi wako, huwezi kufanya kwa mtu yote. Kwenda kuvua nguo kwa wazazi wako huwezi, hata uwapende vipi, huwezi kwenda kwa babako. Wewe msichana ukisema mzee navua gwanda moja moja, wewe unapigwa kamba, pelekwa Mirembe ujue. Hata kama umri wazimu, pelekwa Mirembe. Mke na mume ni pendo la wazimu, nyinyi ni wenda wazimu. Jioni wenda wazimu wote, hamna hata akili ujue. Ukijifanya una akili huwezi. Nyie vichaa jioni hapa watu wamevaa vizuri hapa jioni. Tena wanawake anaweza kuwa na nguo nyingi, anaanza sketi, ana si pedo, akivua utafuta anauza mitumba moja moja. Yaani Mungu ametupatia wapendwa, ujue kwenye ndoa. Mimi wanakaa nafikiri hivi imekuwaje? Mimi ujanja wote huu jioni sina akili. Haya wanaume, unafikiri kama unazungumza jambo la kawaida, ni jambo kubwa sana ujue. Hata ukienda hospitali daktari akisema nikuchome sindano, unavua suruali kwa tabu, kifua panatosha. Panatosha hapo hapo. Sasa daktari wa mwanamke unapata tabu, wa mwanamume panatosha bwana. Au basi nichome mkononi. Akuchome mkononi vipi? Una tabu jioni, wewe una ujanja, unatii sheria bila shuruti. Na niliwaambia hata mkilala kitandani utaanza yale mabomu pum, wala usituki. Wengine watafikiri muziki, pa, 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 pa. Mko kwenye shuka moja ujue. Yaani Mungu anatupatia rafiki zangu ujue. Alafu wewe mnajifanya wajanja, nyinyi ndio mshavuruga ujue. Mabomu ya Gongo la Mboto kwa pam pa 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 pa. Bwana wewe maharage yako bwana. Ah. Yaani mimi waga nafikiria hivi mna akili. Yaani Mungu hii hapa hata bomu likubali hapa unakakamaa, unanyosha miguu, utasikia tumbo tu. Ah, tumbo narudi bwana, tumbo. Lakini pale pa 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 pa. Yaani Mungu ametupatia huyu mahali popote. Nilifika mahali nikasema hivi, tuna akili au tuna nini? Ni mpango wa Mungu mpendwa. Huwezi kwenda kufanya kwa wazazi wako. Ukae kikao na wazazi. Mmekaa kikao umepiga bomu. Pum. Utasema sio mimi, sio mimi. Nyinyi watoto vipi, nyinyi watoto? Yaani mimi kwenye ndoa mambo madogo madogo ukiyafikiria utaona ngoja nitulie. Mungu amenipatia hapa, ngoja nitulie ujue. Sina ujanja. Amen. Hata kukoroma unakoroma, tranka kaka. Tranka, tranka, tranka. Na umwamshi mwenzio unazoea unalala ujue. Usio kila wakati unakoroma, hulali, unazoea huo muziki. Tranka, sauti ya kwanza, tranka, ya pili, tranka. Mwingine anatafuna. Bwana unakula nini naye lakini yaani mke na mume kuna faragha ya ajabu wapendwa. Amen. Hata kwenye uchumba ujue, uchumba mkikutana uchumba mnavyoshangiliana, mngekumbuka mlipotoka kwenye uchumba. Yaani uchumba mtamu kuliko ndoa ujue. Mngerudi nyuma hivi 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 hivi, unakumbuka ulipompata kwa mara ya kwanza mwenzio, mlikutana wapi? Yaani kila mmoja hapa angesema alipompata mwenzio kwa mara ya kwanza, mngecheka ujue. Wengine kwenye misiba mnalia, yeye anapata mke hapa huko. Yaani yeye msiba wala hamuhusu. Wengine kanisani huko haji kusali, yule demu leo kajaje? Wamekutana huku ujue wanakupiga step. Nyie mnashangilia, shangilieni kwaya. Mimi na mtu wangu hapa. Wao wanashangilia kwaya. Amen. Mmekutana kwa mara ya kwanza. Mimi nataka niwarudishe kule nyuma mara ya kwanza. Mazungumzo ya kawaida ya familia. Mlipokutana kwa mara ya kwanza, mlikutana wapi? Hebu ikumbukeni hiyo. Na mlivyokuwa mnashangiliana. Wow! Unakumbatiwa utafikiri super glue. Leo nipishe nipi tu. Yaani mnakula mate utafikiri juisi ya Bakhresa.
Wala umwambii piga mswaki wala leo ndio domo lako inanuka tu. Unajua inanuka? Umekula mimato wewe, sio mchezo. Mimato unaona mitamu. Mungu ametupatia wapendwa. Amen. Wanacheka kule vijana. Kwenye uchumba mnazungumza mpaka mnasahau mlianzia wapi. Miaka nyuma mimi wakati namchumbia mke wangu, mama yao hao. Hii. Simu wakati zilikuwa hakuna hizi za mkononi. Unaishi landline. Mpaka aweke password kazini, au sivyo bili inakuwa kubwa. Na ukipiga unasikia sauti kama ya Mfaransa. Hello. Mpaka baadaye ndo nikajua kumbe huyu Mbena. Lakini mwanzoni nifikiri Mfaransa. Ale, napenda kuisikiliza hiyo. Na yeye anapenda kusikiliza sauti zangu baya baya hivi. Leo huyo nasikia anakukera huyo. Sauti hiyo hiyo. Hata baadaye ikarudi kwenye hizi simu za mkononi zimeanza, unazungumza naye hata vocha ikiisha usemi imeisha. Unakopa nyota 149 nyota hela. Yaani umwambie imeisha, yaani unavyompenda kumsikiliza. Halafu unakopa unapiga. Akikuuliza vipi unasema mtandao umesumbua. Una mtu wako popote atakapopita ukimwona anafanana na yeye moyo unastuka. Haya mambo yameishia wapi wapendwa? Turudi bustani Edeni ya kwetu ya kwanza, tulipoonana kwa mara ya kwanza. Tukirudi huko na huyu mke, sio kwamba ni hiari yako na Mungu amekupa. Amen. Kwa hiyo sio mapenzi yako, Mungu amekupa. Ndio maana anasema Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, sio vema. Na hakusema kwa ng'ombe, hakusema kwa punda, alisema kwa mwanadamu. Sababu ya Mungu kumwanzishia ndoa mwanadamu ni kumuondolea upweke. Upweke ni mbaya mno. Ukisoma Mhubiri sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12, ule wa 9 mpaka wa 12, anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Ni afadhali kuwa wawili, kumuondolea mwanadamu upweke. Na ndio maana ukisoma Maombolezo sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema mama zetu wamekuwa kama wajane. Leo watu kwenye ndoa utafikiri wagane na wajane. Yaani anatamani hata asingekuwa na mke au na mume, kama yuko mpweke huyo. Kama wagane na wajane. Anaandika kwenye Maombolezo sura ya 5 mstari wa 3, mama zetu wamekuwa kama wajane, baba zetu wamekuwa kama wagane. Yaani mtu yuko kwenye ndoa ni kama mjane, anaomba usafiri huyu. Ukisafiri ndo ana raha huyu. Unaonaje ukiwa na mwenzio? Unasikia amani, unapata tabu. Kuna watu leo hata kufuatana hawataki, tangulia akakutana mbele huko. Amen. Unasikia anamtambulisha mwenzio, huyu ndio mwenzangu. Mwenzio vipi? Tangulia akakutana mbele, kama mjane, kama mgane ujue. Haoni maisha ya ndoa. Hii ni tatizo lingine, kumuondolea mwanadamu upweke. Huyu mtu, sisi ni watu. Ndio maana tunakaa vikao vya namna kuzungumza. Hautaona wanyama hata siku moja wakae vikao vya ndoa kamwe. Hutamwona fisi akae kikao cha ndoa kamwe. Hutamwona jogoo profesa wa kuoa akae kikao cha ndoa. Sisi tunakaa tunazungumza, sisi ndani yetu kuna utu. Utu unatafsiriwa na akili. Tuko tofauti na wanyama, sisi tuna akili. Amen. Tulipoumbwa sisi tuna akili. Ndio maana Mungu alipomweka Adamu na Eva bustani Edeni, akamwambia kula miti yote ya bustani, mti wa katikati usile. Maana yake ndani yetu tuna maarifa, tuna akili, tuna hiari. Angemweka ng'ombe na mbuzi angemfunga kamba. Sisi tuna utu. Tunalaruana, tunagombana, tunapoteza utu. Amen. Simba yule yule jike anaweza akamtafuna hapo hapo, jogoo akamlarua yule jike au dume. Sisi tuna utu ndani, na Mungu aturudishie utu, maarifa, aturudishie ufahamu. Ukimfahamu mkeo, ukimfahamu mumeo, mtaenda. Na niliwaambia watu mnatakiwa mfahamu vipi? Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Ukisikia anasema ishini na wake zetu na wake zenu kwa akili, maana yake mke naye ni mtu aishi na wewe kwa akili pia, maana ninyi mnafanana. Amen. Wakati mwingine tunapoteza huo ufahamu. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Ishini na wake zenu kwa akili. Taswira ya akili, sisi ni watu.
Amen. Tunajua jema na baya. Tukienda ovyo ovyo tunapoteza utu, na ukipoteza utu hakuna mafanikio. Mwanamke awe na utu na mwanamume awe na utu, akutazame kama mtu, aione thamani yako kwenye maisha. Amen. Ukitaka mwanamume mzuri na wewe uwe mzuri. Ukitaka mwanamke mzuri mwenye tabia njema na wewe una tabia njema. Useme mimi huyo ana tabia yake mbaya, wewe mwenyewe uko sawa sawa. Bwana asifiwe. Utu si vyema huyo utu awe peke yake, nitamfanyia huyo mwanamke au mwanamume uliye naye, hujatengeneza mwenyewe, umefanyiwa na Mungu. Na ndio maana ukiwa na tatizo rudi kwa Mungu, umefanyiwa na Mungu. Tafsiri nyingine, umepewa zawadi na Mungu. Mke ni zawadi na mume ni zawadi. Rumi sura ya 11 mstari wa 29. Rumi 11:29. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Ukipewa kama zawadi hutajuta. Huyo mke ni zawadi. Yaani mke uliyemuoa, kama ingekuwa kwa akili zako usingemuoa huyo. Maana unamwangalia hivi, nilikosea wapi? Mungu amekupa zawadi, zawadi uchagui. Mume uliye naye kwa akili zako, wapo wale ambao umepanga kwa akili zako hawapo wote, ujue. Wamepeperushwa, wamepita. Wale kwa akili zako hawapo. Amen. Hujaanza na mwanamke huyo kutaka kuoa au mwanamume huyo, wengi mwingine hata imepeana vioni, ile ilikuwa ni akili zako. Huyo umepewa na Mungu, ni zawadi. Zawadi hujuti na zawadi huchagui. Mtoto ni zawadi, mke ni zawadi, mume ni zawadi. Niliwapa mfano mara nyingi nautumia. Walikuja wazungu pale kanisani Kigogo, wakasema tunampa mchungaji wenu zawadi, Wajerumani kwa mbwembwe, tunampa mchungaji wenu zawadi ibadani. Na mimi mwenyewe pale mbele nikasema hapa sikosi dola 300 au dola 500. Njaa ndugu yangu, nafikiria hela. Na washarika walishangilia. Hey, wakatangaza tena kwa mbwembwe, tunampa mchungaji wenu zawadi. Hichi. Nasema hapa leo wanatulia mara mbili mbili tatu, hapa pana hela. Tumemaliza ibada tunaenda ofisini. Nikaona wanahangaika kwenye begi lao wanatafuta hiyo zawadi. Wamehangaika huko. Nikasema begi lao haioni nini? Wametoa kule, wametoa kapero. Ile kofia kapero ile. Ndio wamesafiri nayo kutoka Jerumani mpaka Tanzania, kapero. Mbaya kuliko ya sokoni Karume ule. Bado kidogo lingelia ule. Nikasema ana akili kweli hao. Yaani mimi kunitangaza kule kwa mbwembwe, wamenichonganisha na familia, wamenichonganisha na waumini. Hii ndio zawadi yenyewe. Nikasema ndio hii, wakasema hiyo hiyo. Yaani nimeitupa ujue. Yaani hiyo kofia mbaya wamesafiri nayo kutoka Jerumani ujue. Sasa nimetoka nje, mke wangu anasema ziko wapi hela ulizokupa wazungu? Nikamwambia hii hapa. Sasa mzee, acha usela mzee, umri unafanya usela. Ndio hii. Washarika mzee, tupe zawadi tugawane. Nikasema hii hapa sasa bwana, acha uuni mzee, unaleta mzaa. Unakataa tusikukope, nina kapero ujue. Amen. Mke uliye naye zawadi, hiyo ndio kapero yako hiyo. Vaa songa mbele. Amen. Hiyo ni kapero. Unayo hiyo, Mungu amekupa. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mke ni zawadi, mume ni zawadi. Siku moja walikuja wazungu tena kanisani, tulihangaika nao, walikaa pale wa Sweden kama wiki moja. Tulipata tabu nao mchungaji, na tunawapenda, sio kwamba tunawapenda, kuna kitu nyuma. Chukua mawasiliano yao, chukua mawasiliano yao. Watu wasiojua Kiingereza tulikuwa yeah, of course, yeah. Tuliteseka. Watu wanagombana ujue. Wewe ujue maneno mawili. Yeah, yes, of course. Yeah, in fact, yeah. Yaani watu walipata tabu. Siku ya kuondoka wazungu wakasema njoni, wakatuita kwenye kanisa. Sasa tunafanya maombi, tunawapa zawadi. Tukasema yes, tabu yetu imetiki. Wakasema ila msifungue. Tulimaliza maombi ndio mtafungua hizi bahasha. Kwani Mswahili alisikia? Walitutia aibu, tukaanza kusikia cha, jamani, msifungue. Cha, bwana usifungue. Wazungu sasa tunapata aibu, mimba niko mbele mchungaji na mke wangu yupo. Cha. Tukaona watu wanaanza kusonya ibadani. Kumbe kwenye ile bahasha kuna picha ya askofu wao na kanisa la kwao Sweden. Sasa watu wanasonya hivi, sisi.
Nje, yaani kulifedheka. Walipoondoka wale, akaja mtu mmoja ofisini akasema, mchungaji, wale wazungu watakapokuja tena watakuwa wageni wa kwako na mke wako huyu. Mateso yote ndio zawadi yenyewe. Kumbe zawadi ni zawadi. Zawadi haiwakilishi kile kitu. Zawadi inawakilisha thamani na kumbukumbu. Umekumbukwa. Amen. Mke uliye naye ni zawadi, na ungepanga kumuoa huyo, sio uliyepanga kumuoa, au sio mume uliyepanga kuoana naye. Ametokea hukusikia, huambiwi, huelewi mpaka muoane. Mungu anakupa usingizi. Ndio maana alimpa Adamu usingizi. Kwa akili zako msingeoana wewe. Umepewa usingizi. Mwambie jirani yako uliyekaa naye, nilipewa usingizi. Ulipoamka ndio unasema hivi hiki kimetokea wapi tena? Umetoka usingizini. Ili uendelee uwe unalala usingizi kila wakati, ukiamka umuone mpya. Amen. Lala usingizi hivi hivi, kwa akili zako usingeoana. Tuna maswali mengi ndugu zangu kwenye mambo ya ndoa. Kwa akili yako usingekaa naye. Mungu alikupiga usingizi, huna ujanja. Amekuja huyo, hukusikia, huambiwi, huelewi, huoni, hufundishiki mpaka muoane. Uko tayari hata kujinyonga. Nikikosa huyu najinyonga. Unajinyonga, usingizi huo. Amen. Umepigwa usingizi. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Lengo la Mungu la kwanza kabisa sio kumuumbia mwanadamu mke au kumuumbia mwanadamu mume. Lengo la kwanza kabisa, ofisi ya kwanza, Mungu aliangalia ofisi, sio maumbile. Nitamfanyia msaidizi. Maana yake una mapungufu, unahitaji mtu wa kukusaidia. Sawa kweli? Ukijiona umekamilika huwezi kwenda kwenye ndoa. Lazima uone una mapungufu. Mungu akikuletea mke, imekuja jambo la baadaye, au mume. Jambo la kwanza ni msaidizi. Na ukisikia mtu anaitwa hata rais, unakuta kiongozi wa nchi ana wasaidizi wake, na watu wanasema wamempotosha washauri wasaidizi wake, au sio wapendwa? Ukiona mahali pameharibika, huyo msaidizi hayuko sawa. Na msaidizi sio mwanamke tu, wote tuna mapungufu. Mungu ameona hujakamilika bila ya mke na mume, amekuletea mtu wa kukusaidia, una mapungufu. Amen. Kubali kusaidiwa usonge mbele. Kubali kusaidiwa ufanikiwe. Kubali kusaidiwa utimize